Ndoto 10 zinazoonyesha nyakati ngumu na changamoto. Kwa siku ya leo tutakwenda kuziangalia ndoto 10 ambazo ukiziota zinaonyesha kuna kipindi kigumu kinakuja kwenye maisha yako, kuna changamoto zinakuja kwenye maisha yako, au pia ndoto hii inaweza kuwa inaonyesha kuwa upo kwenye nyakati ngumu, uko kwenye kipindi kigumu. Kwa hiyo tutakwenda kuziangalia ndoto hizi 10, lakini usiogope. Ukiziota ndoto hizi mpaka Mungu anakuonyesha ndoto hizi, manake pia kuna uwezekano mkubwa sana wa wewe kuomba ili kuweza kuzizuia. Kwa jambo la msingi baada ya kuota pia ndoto hizi 10, jambo la msingi ambalo unatakiwa kulifanya, unatakiwa kupata muda wa kufunga na kuomba kuzishughulikia ndoto hizi, kwa sababu usipozishughulikia ndoto hizi hakika zitatimia. Kwa hiyo ukiziota, tutakwenda kuziangalia ndoto 10 ambazo ukiziota zinaonyesha au zinaashiria kuna kipindi kigumu, kuna changamoto zinakuja kwenye maisha yako. Kabla hatujaziangalia, nisiwe mchoyo wa shukrani. Napenda kuwashukuru watu wote mlio subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika ninyi ni watu wa muhimu na wa thamani sana kwetu. Lakini pia kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza pia kupata mafundisho mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, kuna mambo mengi ya kujifunza. Twende moja kwa moja tukaangalie ndoto 10 ambazo ukiziota au ukiziota ndoto hizi 10, manake zinaashiria kuna kipindi kigumu kinakuja kwenye maisha yako, kuna changamoto ambazo zinakuja kwenye maisha yako. Ndoto ya kwanza, ukiota umepoteza meno yako, ukaota ndoto meno yanapukutika, ukaota ndoto meno yanapukutika. Nataka nikwambie ndoto inayohusu meno, meno ni ishara ya kupoteza nguvu, kupoteza uimara. Kwa hiyo ukiota ndoto una meno yako yanapukutika, ndoto hii pia inaweza kaashiria kuna vitu havitaenda sawa kwenye maisha yako, kuna mambo hayataenda sawa. Yamkini kwenye mahusiano, mahusiano yanaweza kuharibika, yamkini kwenye ndoa, ndoa inaweza kaingia kwenye mafarakano, inaweza kaingia kwenye kipindi kigumu. Kwa hiyo ukiota ndoto hizi, ukajiona ndotoni meno yako yanapukutika, unajikuta labda umekaa mtu anakuambia anaona meno yake yanapukutika, ndoto hii inakuwa inaashiria au inakuwa inaonyesha ya kuwa ndoto hii inakuwa ni inaonyesha ishara ya kupoteza nguvu, kupoteza uimara. Kuna vitu ambavyo vitatokea kwenye maisha yako ambavyo havitakuwa vizuri. Lakini ndoto ya pili, ukijiona ndotoni umepotea, labda ukajiona ndotoni ulikuwa unatembea sehemu fulani, lakini ukajiona umepotea ndotoni, labda ulikuwa unaelekea sehemu fulani, baadaye ukapotea, ukaanza kutafuta njia, ukaanza kuhangaika, umepotea njia. Kwa ukaanza kujikuta unafanya vitu ukaanza kujiona unahangaika ndotoni kutafuta njia. Kwa hiyo ukiota ndoto ukajiona ndotoni umepotea, ukajiona ndotoni umepotea, hii inamaanisha kupoteza mwelekeo kwenye maisha yako au kile unachokifanya. Ndoto hii huwa inaashiria kupoteza mwelekeo kwenye maisha yako au kile unachokifanya. Lakini pia ndoto hii inaashiria kuwa utafanya maamuzi ambayo yatagharimu maisha yako. Ndoto namna hii ukijiona umepotea, ndoto hii inakuwa inaashiria utafanya maamuzi ambayo yatagharimu kabisa maisha yako. Kwa hiyo ni jambo la msingi ambalo unatakiwa kulitambua. Ukiota ndoto ya namna hii, ukajiona ndotoni umepotea, ndoto hii inaashiria kwa namna nani? Tafsiri ya kwanza akasema ndoto hii inaashiria kupoteza mwelekeo kwenye maisha yako au kile unachokifanya. Lakini pia tukasema ndoto hii inaashiria kuwa utafanya maamuzi ambayo yatagharimu kabisa maisha yako. Lakini ndoto ya tatu, ukiona majanga ya asili ndotoni kama vile matetemeko ya ardhi, mafuriko. Ukiota ndotoni ukaona kuna majanga ya asili, ukaona kuna mafuriko yanatokea, ukaona kuna vitu vinatokea ndotoni. Ukiona majanga ya asili ndotoni kama vile matetemeko ya ardhi, mafuriko, ndoto hii inaashiria kuna wakati mgumu unaokuja kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukiota ndoto namna hii, ndoto hii inakuwa inaashiria kuna wakati mgumu unaokuja kwenye maisha yako. Kuna wakati mgumu, kuna kipindi kigumu. Ukaota mafuriko, ukaona mafuriko ndotoni, ukaona matetemeko ya ardhi, nyumba zinaanguka, yani kuna matetemeko makubwa, ukaona kuna matetemeko makubwa, upepo mkali. Ndoto hiyo inaashiria kuna kipindi kigumu ambacho kitayakabili maisha yako. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo unatakiwa kulifanya ni kupata muda wa kutosha wa kuomba. Unatakiwa upate muda wa kutosha kabisa wa kuomba, kwa sababu usipoomba kuzuia ndoto hii, nimesema hivi, Mungu anaweza kuonyesha ndoto, anakuonyesha kwa lengo la wewe kuchukua nafasi ya kuishughulikia ndoto ile. Kwa hiyo ukiota ndoto namna hii inakuwa inaashiria kuna kipindi kigumu ambacho kitayakabili maisha yako. Lakini ndoto nyingine, ndoto ya nne, ukijiona ndotoni au ukaona nyumba inaanguka, inaporomoka ndotoni, ukaona house falling, yani nyumba inaanguka, inabomoka, ndoto hii huwa inaashiria pia kuna kipindi kigumu ambacho kitakabili maisha yako. Ukijiota ndoto ukaona nyumba inaanguka, labda upepo umekuja ikaipiga ile nyumba ikaanguka, ndoto hiyo inaashiria kuna kipindi kigumu ambacho kitakukabili kwenye maisha yako. Kuna wakati mgumu ambao utakabili maisha yako. Lakini ndoto ya tano, ukiota ndoto umefeli mtihani wako, yaani ukajiona ndotoni unafanya mtihani, lakini kwenye ule mtihani wakati unafanya ukaona ule mtihani umeufeli. Ukaota unafanya mtihani, ukaota ndoto unafanya mtihani, lakini kwenye ule mtihani ukaona umefeli. Mwingine kabisa anaona kabisa marks amepata 0. Mwingine anajiota, anaota ndo amekuwa wa mwisho darasani, alikuwa anafanya mtihani, baada ya matokeo kutoka akaona yeye kwenye mtihani ule alikuwa anafanya akaona amepata 0, akaona amefeli. Ndoto hii inakuwa inaashiria kuna kipindi kigumu, kuna wakati mgumu ambao utakukabili kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukiota ndoto namna hii, umefeli mtihani wako, ndoto hii inakuwa inaashiria kuna kipindi kigumu, kuna wakati mgumu ambao utakabili maisha yako. Lakini ndoto ya sita, ukijiona unazama, unajiona unazama kwenye tope, unajiona unazama, ndoto hii inaashiria unamilikiwa na matamanio yako. Kuna matamanio ambayo yanakumiliki, yanakuendesha. Lakini pia ndoto hii pia inaashiria unatawaliwa na kitu kisichotakiwa kutawala. Ndoto hii inaashiria pia kuna kitu ambacho kinakutawala ambacho hakutakiwa kabisa kutawala. Lakini pia namba 7, ukiona giza ndotoni, ukaota ukajiona uko kwenye giza ndotoni, au ukajiona wewe ni kipofu, unajiona ukaona giza kabisa, huoni mbele. Unaona mwingine anajiota, anaota anaona giza, anatembea kwenye giza, haoni vizuri, anahangaika. Ndoto hii ukiona umezungukwa na giza na uoni kabisa, ndoto hii inaweza ikaashiria kuwa njia zako zimefungwa, na ndoto hii inaonyesha kuna kipindi kigumu ambacho kitayakabili maisha yako. Kwa hiyo unatakiwa kuomba. Lakini ndoto nyingine, Ukiota ndoto unakimbizwa, ukiota ndoto unakimbizwa na watu ambao yamkini unawajua, wengine yamkini huwajui, ndoto hiyo inaashiria pia kuna kipindi kigumu ambacho kitakukabili. Lakini ndoto nyingine, ukijiona ndotoni unaanguka au umeanguka, ukiota ndoto umeanguka, ndoto hii inaashiria pia wakati kipindi kigumu kitakukabili. Lakini ndoto ya 10, ukijiona umeumia au unaumwa, ndoto hii pia inaweza kaashiria kuna kipindi kigumu ambacho kitakukabili, hususan pia hata kwenye afya yako. Ukajiona ndotoni unaumwa, uko hoi, ndoto hii pia inaashiria kuna wakati kipindi kigumu ambacho kitakukabili, hususan pia kwenye afya yako. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza. Lakini pia kama bado huja subscribe, hakikisha una subscribe, kisha unabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa kwanza kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Huu ni mgodi wa maarifa. Subscribe kwa manufaa yako. Kuna vitu vingi vya utajifunza, kuna vitu vingi ambavyo vitakusaidia sana. Tukutane kipindi kijacho na.